Yes, haya ni magoli yote yaliyofungwa na Yanga dhidi ya Pamba Jiji FC iliyocheza jana katika uwanja wa Chamazi pale. Yes, goli la kwanza limefungwa na Ibrahim Bacca, hilo hapo unaliona ni goli la kichwa limefungwa na Bacca katika dakika za mwanzoni kabisa Yanga imeingia nyavuni na hapa tunaona washangiliaji wakishangilia, unamuona Comrade Ali Mafangilia. Goli lenyewe ni hilo hilo hapo, goli pap limeingia la kichwa. Goli la kwanza la Yanga linafungwa na Ibrahim Bacca, hilo hapo kama unavyoona. Ehe, hilo mpira wa juu umekuja ukapigwa kichwa ndani, chuma ndani, dakika za mwanzoni kabisa hapo ngoma ikawa ishaiva kabisa. Ehe, tunakuja goli lingine linakwenda hiyo hiyo hiyo. Kuna papapa katendewa makosa hapo, kadondoshwa. Umeona saa hiyo kadondoshwa, ikapatikana penalty na kadi ya njano. Ehe, hili ni goli la pili la penalty. Yanga wapata goli la penalty. Ehe, kadi ya njano, kuna mtu ametendewa makosa hapo, makosa yametendeka na adhabu lazima ifanyike hapo. Wana Yanga wanafurahia, wamepata penati. Yes, penati inatengwa inapigwa na Aziz Ki. Goli la pili imefungwa la penati imetengwa na Aziz Ki. Unaona makosa anafanyika pale, kampress kwa nyuma. Kwa hiyo hajaucheza mpira, kamcheza mtu na ni ndani ya penalty box. Kwa hiyo hapo lazima iwepo penalty hapo. Haya, penalty inapigwa na Aziz Ki. Azizi fungua, anapiga wa, amewasha ni ndani. Kipa aliiona, alikaa kama ameifuata hivi, lakini ikamshinda. Yes, hilo ni goli la ngapi hilo? Ni goli la pili. Tunakwenda tena hilo goli la pili la penati wa Aziz Ki kaliwasha. Aziz Ki anaongeza idadi ya magoli, kawasha wa. Hapa tunapoona leo zitapatikana goli nyingi, goli zitapatikana nyingi sana. Yes, usiache kusubscribe channel yetu ya Comrade Ali Mafuta katika YouTube, lakini pia vile vile kuna channel ya Kamo Online TV. Nakuja kuliona goli la tatu, hili goli la tatu limefungwa na Max Nzengeli. Yeah, Nzengeli alipiga shuti pap. Ni kashuti fulani akakuwa kakubwa sana lakini ndio kaliingia. Max Nzengeli anaonyesha hiyo ni anaonyesha anamuappreciate nani wake, pasta wake, Pastor Tony. Ameonyesha amevua kama alipofunga goli lile la lililopita, pia alionyesha ile t-shirt yake ya ndani ikiwa inamaanisha kwamba ni Pastor Tony. Max Nzengeli amekuwa ni mchezaji mzuri sana kwa sasa hivi. Huyo unaona kashuti sio kakubwa sana ila tu kipa kalimponyoka. Yes, iko hapo Max Nzengeli kawasha, ngoma imeingia ndani. Nyavuni. Yanga wanawapeleka kati tena. Wapamba Jiji wenzetu wa Wasukuma Wapamba wanaingia tena katikati ya uwanja. Max Nzengeli ameonyesha tena. Yes, unaona washabiki pale, washabiki pale wapo, hilo hapo wapo imekwenda pa hapa tunatafuta goli la tatu hili alifunga Msonda. Goli la tatu limefungwa na Msonda. Mchezo ulikuwa mzuri. Msonda amelipiga goli la tatu kijeuri kabisa. Hili la ngapi? La nne, sio la tatu, kwa sababu la kwanza amelifunga Bacca, alafu la pili akalifunga kwa penati huyu nani Aziz Ki. La tatu sasa alilipiga huyu ndugu yetu huyu Max Nzengeli. Sasa hili la nne la Msonda. Wa hawa jamaa kama watakula mnara wa 4G hawa leo, tutaona. Ngoja Yanga wamesharudisha zile mashambulizi. Lakini mchezo umeisha bwana kwa 4. Kwa Pamba wameliwa 4 Bila. Huyu ni Comrade Ali Mafuta Pacome wa Mchongo, karibu sana usubscribe chaneli yetu ya Come Online TV, lakini chaneli yetu nyingine ya Comrade Ali Mafuta kwa ajili ya update mbalimbali za kimichezo. Sisi tuko pamoja na wewe na wewe uko pamoja na sisi, tuko pamoja sana.